Mkurugenzi wa elimu kaunti ya Pokot Magharibi, Simon Wamae, amepinga vikali madai kuwa idadi kubwa ya wanafunzi ipo nyumbani kutokana na viwango vya umaskini na ukosefu wa chakula shuleni. Kulingana na Wamae, taarifa hizo zilizoenea mtandaoni wiki iliyopita sio za kweli na kuwataka wakaazi kuzipuuzilia mbali. Akizungumza na vyombo vya habari mapema leo, Wamae amedokeza kuwa Wizara ya Elimu inashirikiana na mashirika mbalimbali katika kuboresha mazingira ya masomo shuleni, ikiwemo kuleta chakula cha kutosha, sodo kwa wanafunzi wa kike, miongoni mwa masuala mengine ya elimu. Juma lililopita pamekuwepo na uvumi kuwa wanafunzi wengi hawako shuleni kutokana na ukosefu wa chakula.
Huo sio ukweli, kwa sababu serikali kupitia mpango wa School Feeding Program imetoa chakula cha kutosha ambacho kinaweza kuwachukua wanafunzi muhula mzima, na tayari wametuahidi kwamba wataleta chakula kingine ambacho kitawasukuma wanafunzi muhula wa tatu mpaka mwaka uishe. Kwa hivyo ningetaka kukanusha jambo hilo na niseme kwamba hiyo sio sababu ya wanafunzi kutokuwa shuleni. Vile vile kuna mashirika mengi sana ambayo tunashirikiana nayo kuhakikisha kwamba wanafunzi wako shuleni. Kwa mfano kuna UNICEF, kuna Finn Church Aid na World Vision, mashirika mengi ambayo tunashirikiana nayo kuhakikisha wanafunzi wako shuleni.
Na kwenye taarifa nyingine, idadi ya watu walioaga kutokana na ajali ya barabarani eneo la